Watu watatu zaidi wamefariki kaunti ya Kilifi huku idadi ya waliofariki kutokana na athari za mafuriko kaunti hiyo ikifikia watu 9. Kwengineko, miili ya wakazi wawili kaunti ya Kericho ingali inatafutwa baada ya kusombwa na maji huku maafa pia yakiripotiwa kaunti ya Kitui. Seth Olale anaarifu zaidi.
Maafa yanayotokana na mvua kubwa inayoonyesha nchini yameendelea kushuhudiwa, idadi ya waliofariki katika kaunti ya Kilifi sasa ikifikia watu 9. Miongoni mwa waliofariki wakiwa ni wanafunzi watatu. Gavana Gideon Mung'aro akiamuru waliojenga kwenye maeneo ya mito kuhama mara moja.
Nasikia matatizo hapo ni kwamba kuna mahali kulijengwa ile chemba ya kupeleka maji. Kwa hivyo nimeagiza maofisa wa Malindi Manispaa wavunje hiyo chemba ndio maji yaweze kwenda.
Wakati huo huo, operesheni ya kupata miili ya wafanyikazi wawili wa kampuni ya majani chai cha Ngoina kaunti ya Kericho imelazimika kusitishwa hadi kesho. Julius Tunui na Peter Terer ambao ni majirani katika kijiji cha Chemengaisi walisombwa na maji walipokuwa wakivuka mto wa Chemosit ambao ulivunja kingo zake.
And now it is becoming a reality that we need a footbridge connecting Sigowet and Bureti. I've called on the county government of Kericho to come here.
Na katika kaunti ya Kitui, idadi ya waliofariki kutokana na mvua imefika watano baada ya mtahiniwa wa miaka 13 wa Kepsea eneo la Chome Thana Mwiki Mashariki kuaga dunia baada ya nyumba alimokuwa ndani kuporomoka usiku wa manane.
Mahali watoto yangu wanne walikuwa wanalala, na wakati nilisikia nyumba yangu imeanguka, mtoto mmoja akaniita, "Tata, nyumba imeanguka."
Kufikia sasa zaidi ya watu 60 wamepoteza maisha yao kote nchini kutokana na athari za mvua. Seth Olale, Runinga ya Citizen.